So I'm going to use just a little of your time because I feel I've shared what God gave me concerning this meeting. Tangu siku ya Alhamisi tumekuwa tukishiriki neno la Bwana na ninaamini ya kwamba wale watu ambao wamekuwa hapa tangu Thursday, kuna kitu ambacho Mungu ameweza kufanya katika maisha yako and that you are no longer the same because God has been speaking to the church in a mighty way. Na and I want to believe ya kwamba kuna kazi ambayo imefanyika hata katika huduma huu katika jina la Yesu. So this revival meeting was about dominion and maturity. Dominion and maturity. This is the word that God gave our father when he was preparing this meeting. And that is what we have been walking into from Thursday na ninaenda kukamilisha siku ya leo. And I want to believe that after this meeting kuna watu ambao wanaenda kupokea dominion over their places and over their lives. Kuna watu ambao wanaenda kuupgrade na kumature katika mtembeo wao na Mungu. So from Thursday tuliona ya kwamba ni image gani ama ni mpango gani ambao Mungu alikuwa nao wakati alikuwa anaumba mwanadamu. Na tukaona ya kwamba Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu alitaka ya kwamba akaweze kuumba Mungu kwa mfano wa mtu so that men can be living gods. And that's why akasema wacha tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa umbo letu. So Mungu alitaka mtu awe kama yeye. So you are like God. You can just turn to your neighbor, look at them na usiseme kitu. Geukia tu jirani yako, mwangalie na usiseme kitu. Hallelujah. Praise the name of the living God. I want to talk to people that are cooperating to the gospel. And if you are not, you don't have a neighbor, you can look for one. Usikae kama island. So just look at your neighbor, mwangalie vizuri. Sasa Mungu alipotaka kufanya mtu, akataka mwanadamu awe kama yeye. So when I look at you, I see the image of God. I see God. Na Mungu akataka mwanadamu akaweze kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anafanya. Akaambia mwanadamu ya kwamba mwanadamu akaweze kutawala. Tumetengenezwa, we have been wired and made by God to dominate, to have dominion. So if you don't have dominion, that is not the will and plan of God for you. And that's why God gave our Father this meeting so that we can regain our dominion over our lives and over everything that we have, because that is the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo mpango na mapenzi ya Mungu ili mwanadamu akaweze kutawala, wala si kutawaliwa. Lakini kanisani kunao watu wametawaliwa na vitu mbalimbali, wametawaliwa na madeni, wametawaliwa na mapepo, wametawaliwa na wachawi, wametawaliwa na vitu mbalimbali. Lakini Jumapili la leo nisikize mtu wa Mungu ya kwamba kuna mtu ambaye anaenda kupokea mamlaka yake upya na anaanza kutembea katika neema ya kutawala na kutiisha vitu na kurule over everything that God has given you. Tukawa tunasema ya kwamba hata kama simba ni mkali, lakini huwa anatawaliwa na mtu. Si mwanadamu hana makucha kama ya simba, mwanadamu hana sumu kama ya nyoka, lakini unapata kwa hekima na kwa neema ya Mungu ambayo amempatia mwanadamu, anatawala simba, anatawala ndovu, anatawala nyoka, anatawala vitu vyote, because we are rulers by nature. Praise the name of the living God. Hallelujah. So that is what we were looking at on Thursday. On Friday, we talked about dominion through the Holy Spirit. Kutawala kupitia kwa Roho Mtakatifu. Because wakati Yesu alienda na akaona ya kwamba mwanadamu huyu hataweza maisha bila ya msaada wa Mungu. Na tukaona how powerful people can be Ikiwa wanasaidiwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye ako dangerous katika uso wa nchi kama mtu anayesaidiwa na mbingu. Unaweza kuwa unasaidiwa hata na government of the day. Unaweza kuwa unasaidiwa with very powerful people in the government or anywhere under the sun, but you can never be as powerful as someone ambaye anasaidiwa na mbingu, kwa sababu even the governments that we have ziko chini ya mamlaka ya mbingu. Ni heri kusaidiwa na mbingu, ni heri kusaidiwa na Mungu kuliko kusaidiwa hata na PhD yako, kuliko kusaidiwa na pesa, kuliko kusaidiwa na wanasiasa. Watu wanaosaidiwa na Mungu ni watu ambao hawawezi kuzuiliwa na kitu chochote. They are unstoppable. Na hawatishangwi na takataka ya uchawi na uganga na mapepo, because nyuma yao kuna nguvu ambazo zinazidi nguvu. Kunazo nguvu sio za kawaida. Wakati wanaroga biashara ikufe, mbingu zinakuja zinakuamsha. Wakati wanafunga familia yako, mbingu zinakuja zinakusaidia. Ni heri huduma inayosaidiwa na Mungu, ni heri ndoa zinazosaidiwa na Mungu, ni heri watu wanaosaidiwa na Mungu. Praise the Lord, the living God. Nimeona hata wachungaji waliokuwa na pesa, walikuwa na connection, lakini huduma ziliwashinda kwa sababu inagharimu Mungu, mtu wa Mungu. It costs the hand of God. And that's why Yesu akasema msiondoke mjini mpaka mvikwe nguvu. Akawa anapeleka Roho Mtakatifu. So for you to exercise dominion, you must have the Holy Spirit living in you. The Holy Spirit is God living in man. God with you. Bwana asifiwe. Jana tukawa tunaongea kuhusu mtu anaitwa Nehemia. Vile ambavyo Nehemia aliweza kutoka mahali alikuwa anaishi vizuri, mahali alikuwa anakula vizuri, akaamua kurudi Jerusalem kwa sababu ya kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Na tukasema hivi ya kwamba we are the Nehemiahs of the day. Wewe ndiwe Nehemia. Kwa sababu Nehemia alipojua ya kwamba ukuta wa Jerusalem umeharibika, hakuanza kuomba na kuamini Mungu atume mtu ambaye ataenda kujenga ukuta. Nehemia alichukua ile hatua na akaanza kwenda, akajua kwamba Mungu hatatuma mtu wa kujenga ukuta, lakini ni mimi nitakayejenga. Na tukajifunza ya kwamba wewe ndiwe Mungu ameinua kuleta mabadiliko katika kanisa hii. Wewe ndiwe Mungu ameinua kuleta mabadiliko katika familia yenu. Wewe ndiwe Mungu ameinua kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa na watu wa kwenu. You are the person. Wacha kujidharau, wacha kujidunisha, wacha kusema wengine watafanya, kwa sababu hakuna wengine. You are the Nehemiah. Ukiona vitu zinaharibika mahali Mungu amekuweka, basi shida si vitu kuharibika, shida ni wewe. How can you be there wakati vitu zinaharibika? Na hii ndio mambo ambayo Esther alikuwa anaambiwa na Mordekai. Utanyamazaje wakati vitu zinaharibika? Utanyamazaje wakati watu wanataka kuuliwa? Utanyamazaje wakati uko kwa mamlaka? Utanyamazaje wakati una kitu unaweza kufanya? Katika kanisa hakuna mtu yeyote ambaye hana kitu anaweza kufanya. There is something you can do. Inawezekana hauna pesa lakini una Mungu. Inawezekana hauna masomo lakini una Mungu. Inawezekana hauna nyumba lakini una Mungu. Inawezekana hauna gari lakini una Mungu. Na walio na Mungu, they have something they can do. Praise the name of the living God. Kwa nini familia inaharibika? Kwa nini familia inagawanyika? Kwa nini ndoa inaharibika? Wakati wewe umeitwa, you have been called in the kingdom at a time as this for a purpose. Praise the name of the living God. Umeitwa katika ufalme kwa wakati kama huu na kusudi. Kwa nini Mungu hakukuita miaka 20 iliyopita? Kwa nini Mungu hakungoja akuite next year? Kwa nini Mungu hakungoja akuite 2030? Kwa Kwa nini akakuita kwa kingdom kwa wakati kama huu? Kunayo mambo ambayo Mungu alikusudia unapoingia katika kingdom utaweza kuyatimiza, utaweza kuyatengeneza. Kuna vitu utazibadilisha, kuna vitu utaanza kuzipatia sura mpya, kuna watu utaleta pamoja, kuna huduma itasimama. And that's why God called you in the kingdom at a time as this. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, stop complaining. Come on, talk with the power. Tell your neighbor, stop complaining. Watu kanisani wanapenda kulalamika, wanapenda kunung'unika. They are always complaining and complaining and complaining. Why things are going wrong? Why vitu zinaharibika? Why so and so did this? Why so and so said that? Why this and this? People like complaining. It is not a time to complain. It is a time to take risk and stand in the gap and start making things. I always say this: if you are not part of the solution, then you are part of the problem. Sasa ni wakati wa kutoka kuwa kwa part of the problem and start being part of the solution. Hakuna katikati. You are either part of the problem or part of the solution. Ask your neighbor, where are you? Jamani, naongea na kanisa limechoka. Ai, jamani. Ask your neighbor, where are you? Sikia hii. Unaona hata ukija kwa ibada na uone imeboeka, unajua shida ni wewe. Leo ibada iliboeka. Unajua nani aliboesha ibada? Ndio jirani yako ni wewe. Leo ilikuwa ngumu. Ulisikia, ulionako kweli ilikuwa ngumu. Wewe ungekosa kuwa mgumu, ungekosa kukeuka, ungekuwa soft, ibada yote ingekuwa soft. Sasa kwa sababu ulikataa kuwa soft, najaribu kumwagiwa mafuta lakini umekauka kama mawe. Najaribu kumwagiwa maji lakini jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wa kuanza kuwa part of the solution na uache kuleta ukame na ukiwa mahali Mungu amekuweka, kwa sababu Mungu alikuamini wewe, Mungu alikuaminia wewe, na ndio maana akakuweka hapo. Wengine kazi yao ni kusema hiyo boma nimeolewa ni ngumu, hiyo boma nilizaliwa ni ngumu, hiyo boma ni ngumu. Na ndio maana Mungu akakutuma hapo ili ya kwamba utoe hiyo ugumu, ukaanze kufanya vitu tofauti. Hiyo mambo ya uchawi, sikujua naolewa kwa uchawi, sikujua naoa kwa uchawi. Mungu alijua ni kwa nini akakuconnect pale. It is you to stand as Nehemiah na uanze kuita Mungu na tuanze kulinganisha, tujue kati ya Mungu wa mbingu na Mungu wa miungu za familia yenu ni nani wa kuabudiwa. It is a time to rise as believers and stand in the gap, kuanza kudai vitu zitaenda kwa njia ambayo ni tofauti, njia ambayo Mungu anataka. Vitu hazitaendelea kwenda vile wachawi waliongea, walienda wakainua madhabahu, wakachinja ng'ombe na kondoo, wakatamka maneno fulani. Ni wakati walioitwa na Mungu kusimama katika pengo na kuanza kubadilisha na kukanusha kila matamko na kila vitu ambavyo watu waliweza kuongea. You are the Nehemiah. Bwana asifiwe. Ni nani alisema hutajenga nyumba? Ni nani alisema hautasomesha? Ni nani alisema hautakuwa na pesa? Ni nani alisema huwezi fanikiwa kwa biashara? Ni nani alisema hautapata kazi? Ni nani alisema hautakuwa na ndoa? Niambie, ni nani aliyesema? Inasema maandiko, ni nani aniwezaye kutamka kitu nacho kikafanyika kama Mungu hakukitamka? Aliyetamka ni mtu, lakini kuna tamko la Mungu juu ya maisha yako. Na mchana wa leo ni ombi la moyo wangu ya kwamba mbingu zikatamke juu ya maisha yako against kila matamko ambayo watu waliongea. Inawezekana kuna wazee na wamama hatari kule kwenu ambao wakiongea kitu kwako hata baba yako anajua huyu akiongea hakuna mtu anapitanga kwa maneno yake, lakini Nimekuja kusema kuna yule anaweza pita kwa maneno ya ule mzee, kuna yule anaweza kupita kwa maneno ya huyo mama, kwa sababu unabeba Mungu, na kama umebeba Mungu hauwezi ukaangushwa, hauwezi ukamalizwa na maneno ya mzee. Kuna Mungu mbinguni, na mchana wa leo we are rising as the generation that has been called by God to do exploits, and we are rising today kuanza kufanya exploits mahali umeajiriwa, katika biashara, kila mahali, katika ministry, we are rising to start doing exploits. Kama unaamini sema amen. Mimi nilisema we are taking over Luanda, ikubali ikatae. Kuna watu hapa kweli? We are taking over Luanda. Si ungoje, si wewe ungoje. Ngoja tu. Before I came here, nilikuwa na mkutano kama huu, conference and crusade. And nilikuwa na crusade ambayo sijawahi kuwa nayo tangu nianze kanisa. I've never had it. Nimekuwa na mikutano nyingi, lakini ile nimemaliza last week nikakuja hapa, sijawahi ona neema kama ile niliona last week. I've never seen that. Wale wako kwa Facebook mliona. Sijawahi ona hiyo. Sijawahi kuwa na crusade na uwanja ikajaa. I've never had that. Na unajua najifichanga huko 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 nyuma. Unajua si hata wewe kabla ufanye kitu unajipimanga. Unaona nimefika kwenda stadium kweli. Unajipima. Sasa najifichanga huko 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 huko, napeleka tu crusade huko ndani. So I decided wacha nijaribu kamoja. Nilikuwa na neema ambayo sijawahi kuwa nayo. And I'm telling you for sure, not because I'm bragging, not because I'm special, but because we are carrying a God who is greater. We are taking over the region. We are taking over the territory. We are having dominion. I don't care who is there. Sitaki kujua ni nani yako pale. Sitaki kujua ni nani anatawala. Mimi ninajua nimeitwa kufanya exploits, and that's what I'm going to do, and that's what I'm going to be focused on. I will not hear and focus on the distractors. Nimesimama because we are the men on a mission, and men that on a mission hawasikiangi wakiitwa kando na kando, macho yao inakuwa fixed kwa Yesu Kristo. Biblia inasema fixing our eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe. If you believe you are going to regain your dominion, say amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nishiriki point chache sana. Nataka kushiriki point chache sana. Kisha naenda kuomba na mtu to regain their dominion. Na kama kuna vitu moja hatufanyangi ni kubahatisha Mungu. Hatubahatishangi Mungu. Haleluya. Hatubahatishangi Mungu. Wakati mamlaka yanarudi kwa maisha yako, lazima kuna vitu zitakuacha. Lazima neema ambayo Mungu alikupatia mwanzo inaenda kurudi katika maisha yako. In the name of Jesus. Kama kuna magonjwa yataondoka, kama kuna laana zitavunjika, kama kuna madhabahu yaliinuliwa ya giza inaenda kuharibika, kwa sababu neema ambayo imepita neema zote inakuja juu yako. Tumekataa kukiwa kwa kukaa kwa ukiwa. Tumekataa maisha yetu na destiny zetu kuwa determined na mtu kwa shrine mahali. Our life is being determined by God. It is the saying of God ambayo inaenda kufanya kazi katika maisha yetu in the name of Jesus. So the way to regain your dominion is when you understand. Wakati unapoelewa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na baada ya kuelewa mpango wa Mungu is to start acting upon the plan of God. So I'm going to share just few points, about 3 or 4, about the attitude of Christian service.
Yule ambaye anaandika anaweza kuandika hiyo. The attitude of a Christian service. I want you to know that we have all been called into service. There is no one that has given their life to Christ that has not been called by God into service. Katika kanisa hakuna mshirika. Bwana asifiwe. Katika kanisa usiwahi kuwa kanisani na unajiita mimi ni mshirika tu wa kawaida. Mshirika wa kawaida ndio nini? Unajua mimi sikuangi kiongozi, mimi ni mshirika wa kawaida. In service, in ministry, in the journey of faith, there is no mshirika. We have all been called into service. You may not be a pastor. You may not be an intercessor. You may not be in the music team, but there is an area of placement where God has blessed you. Kukiingia hapa na ufanye usafi kwa compound, hiyo ni service. Kuingia hapa na uoshe kanisa, uoshe hizi viti, hiyo ni service. Kufanya technician kufunga waya pale, hiyo ni service. Kuleta pesa itume mhubiri aende kuhubiri wakati wewe si mhubiri, it is a service. We have all been called in different areas, but we are servants in the Lord's vineyard. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako muulize habari mtumishi. Mnaniangusha. Uliza jirani yako habari mtumishi. So there is an attitude of a Christian service. And number one, the first attitude of a Christian service is serving in love. Serving in love. If you read in the book of Galatians 5 and verse number 13, you find the Bible talking about serving one another in love. Love must be a motivation behind every service. There are people that are in church and they are trusting God to have dominion over where God has blessed you. But you need to understand that God is love. And for him to work through you, to work with you, and to work in you, then you must be reflecting the attitude of God, which is love. How can you be in ministry? How can you be in the kingdom when you don't have love? Yet you desire to operate and exercise dominion. You must have love. And whatever you are doing for God, the motivation must be love. Chochote unachokifanyia Mungu, iwe ni kutoa, iwe ni kuimba, iwe ni kuabudu, iwe ni maombi, iwe ni kuhubiri, whatever you are doing must be motivated out of love. Praise the name of the living God. Then if love is not the motivation behind what you are doing, then it is not a Christian service. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu watapenda Mungu na wanaongozwa na upendo wa Mungu, hawatasukumwa kufanya vitu because they are doing things because they love God. If you love God, hautangoja kubembelezwa, hautangoja kutafutwa, hautangoja kusukumwa, hautangoja to be begged. Lakini because of the love, hata kama hujaulizwa kufanya, hata kama hujatumwa, the love will motivate you and drive you into offering that service. Bwana asifiwe. Hallelujah. Love must be the motivation. Are you being motivated by love? Na mwingine anasema kuje bembelezwe. Jamani brother, si tupigieko keyboard. Jamani brother, jamani sister, si tuendeko kesha. Jamani brother, tulikuwa tumekosa Oh, sijui nini. It must be done out of love. So as a Christian, as a believer who is going to walk and operate in dominion and in maturity, then love must supersede everything else. Lazima upendo wako ukaweze kupita mipaka, ikaweze kuzidi kila kitu, na chochote unachokifanya wacha kifanywe out of love. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, faithfulness in little things. Faithfulness in little things. The attitude of faithfulness in small responsibilities leads to greater opportunities. Ukisoma the book of Luke 16 and verse number 10, utakuta kuna maneno ambayo Yesu anaongea mahali pale. If you can be trusted in small things, then you can also be trusted in greater things. But if you cannot be trusted kwa vitu ndogo ndogo, ni nani atakaye kuaminia kwa vitu vikubwa? Ikiwa huwezi kuwa mwaminifu kwa vitu ambavyo unaona ni hovyo, ni nani atakuweza kukutrust na vitu ambavyo unaona ni vya dhamana? You need to be trusted and to be faithful in small things. Na nataka uelewe, church, ya kwamba vitu vidogo ndio huwa vinatengeneza ama kuharibu maisha ya mtu, si mambo makubwa makubwa. But the little things you keep ignoring in your life are the things that will either make your life or will either destroy your life. So as a believer who is going to operate in dominion, lazima uwe mtu ambaye unaweza kuwa mwaminifu hata kwa vitu vidogo. Unaweza kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo, na wakati Mungu anaangalia na kunotice attitude ya uaminifu hata kwa vitu ambavyo watu hawawezi kunotice. Kuna vitu katika maisha, kuna vitu katika kanisa ambalo hata watu hawawezi kunotice, lakini ni wewe unazijua. Kuna kakitu ungekafanya kadogo, lakini haukukafanya. Kuna kitu ambacho ungetoa kidogo, lakini haukukitoa. That is the attitude ambayo Mungu anaangalia, and that is what can rob you of greater opportunities. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati mdosi amekutuma, this is just an example. Hata mdosi amekutuma kununua kitu, let's just for example with 1000, na ukanunua na 990, kurudisha hiyo 10 bob, kurudisha 10 shillings. You know, in your mind kitu nakwambia sasa, what is 10 bob? Sasa 10 bob, what is 10 shillings? Sasa 10 shillings hata mtu anaweza kuuliza kweli, hata kama ni wewe. But you may not know, when you are faithful with the 10 shillings, you are opening the doors of opportunity to millions or if not thousands. Greater opportunities zinaanza na vitu ndogo ndogo. Wakati unakuja unanunua betri ya microphone ya 100 ama 50 shillings, you are opening opportunities. Lazima ukuwe mwaminifu na uwe unaweza kuaminiwa na mambo madogo madogo. A Christian attitude, there is faithfulness that must be detected in your life. Lazima utakuwa mwaminifu ili ukatembee katika kutawala, ili uregain your authority as a believer to be able to rule over principalities and powers. You need to be faithful, kwa sababu huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayetazama mioyo, and any atom of unfaithfulness inafanya ya kwamba Mungu anakosa kukuamini, na wakati Mungu hajakuamini hawezi akainvest ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
And number 3, ambayo naamini naenda kumalizia pale na niombe na watu, the mind of Christ. The mind of Christ. Talk to somebody, mwambie the mind of Christ. The mind of Christ. You read in the book of Philippians chapter number 2 verse number 5. Kama mtu anaweza kunisomea hiyo. Philippians 2 verse number 5. Sijui kama inaweza wekwa kwa screen hapo. Philippians 2 verse number 5 down to verse number 8. The Bible says, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Verse 6. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Verse 7. But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Verse 8. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. The mind of Christ. Nataka nimalize na kuambia watu, hii conference imekuwa kuhusu kutawala, dominion and maturity. And for you to have dominion, you must have the mind of Christ, which is the mind of humility. Kanisani kumejawa na kiburi, watu walio na shingo ngumu, watu ambao hawaambiwangwi, watu ambao wanajua kile wanajua, watu ambao wanafanya kile wanataka kufanya vile wanataka kufanya. Humility ilitoka ndani ya kanisa. Na hata wakati unataka kuirudisha, ukitaka kurekebisha, brother anaondoka anaenda church nyingine, dada anatoka anaenda kwingine. For you to have dominion and to exercise this dominion, you must have the mind of Christ, and that is the mind of humility. Biblia inasema hivi ya kwamba let this mind be in you which was also in Christ Jesus. What is the mind that was in Christ Jesus? Biblia inasema hata kama alikuwa Mungu, lakini hakuona ni jambo kubwa sana ya kwamba yeye ni sawa na Mungu, lakini alijinyenyekesha na akawa kama mtumwa. Remember, Jesus was like God and he was God himself. If you read in John 20 and verse, John 10 and verse number 30, anasema I and the Father are one. Inamaanisha Yesu alikuwa ni Mungu. Lakini hata kama huyu Yesu alikuwa ni Mungu, Biblia inasema ya kwamba hakubebwa na ile title, hakubebwa na ile mamlaka, hakubebwa na yeye kuwa ni kama Mungu, lakini alivaa ile vazi la kuwa kama mtumwa. And he humbled himself even unto death. As a believer, listen to me, church. Where is that attitude of humility in church? Where are the people in church that are willing to serve in humility? They are willing to walk and operate in humility. Watu ambao hawabebwi na vyeo, watu ambao hawachukulii title zao kuwa ni kitu kikubwa. These are the people ambao wanaenda kutembea in dominion, wanaenda kutembea in authority. Let this mind be in you that was also in Christ Jesus. Ninaomba kanisa likaweze kurejea katika kutembea in humility. Hata kama utahubiri watu wakibarikiwa na kufunguliwa, lazima ukabaki chini. Hata kama utaimba kama malaika, lazima ndani yako kukuwe na ile attitude ya humility. No matter what you do, hata kama wewe you are the Testify na njaa of the work of God, it must be done in the attitude of humility. Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa ni Mungu, lakini he thought it not robbery to be equal with God, lakini he humbled himself. The more anatumika, the more anafanya miujiza, the more anashuka. Listen to me, church, the way up is down and the way down is up. The more God blesses you, remain humble. The more God uses you, remain humble. No matter what gives you, remain humble. Nyenyekea kanisa. Anatembeanga na watu ambao wamevunjika, anafanyanga kazi na watu ambao wamebondeka. Inasema Biblia, yeye yuko karibu na waliovunjika mioyo. Kanisa litakalotawala ni kanisa ambalo ndani yake kuna kushuka, kuna kunyenyekea. Ili tutawale Mombasa, we must have the mind that was in Christ Jesus. Na ili mfanya Yesu, ukisoma pale chini, Biblia inasema alipewa jina ambalo limepita majina yote. Kwa sababu ya humility, he was exalted, he was lifted above everything, above anything. Ikiwa utanyenyekea, mtu wa Mungu, utainuliwa. Ikiwa utashuka, utawekwa juu. Above situations, above demons, above the witches, above sicknesses, above anything. If you can humble, then the hand of God will pick you from down and raise you. And when the hand of God has raised you, there is no man that can pull you down. Bwana asifiwe. Ikiwa mkono wa Mungu unaweza ukakupeleka juu, hakuna mkono wa mwanadamu ambao unaweza ukakuteremsha. Ninaombea kanisa ambalo litatawala Mombasa. Ninaombea ministry itakayotawala Mwangeka. Ninaombea watu watakaotawala familia zao, watakaotawala jamii zao. Ni wakati wa kushuka, maana inasema Biblia, anawapinga wenye kiburi na anawainua na kuwapa neema wanaonyenyekea. Biblia inasema Yesu akainuliwa na akapewa jina ambalo limepita majina yote, ambalo kwa hilo kila goti litapigwa na kila kinywa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Na mchana wa leo ninataka kutangaza ya kwamba kila goti ndani ya nyumba hii linaenda kupigwa, kila aina ya ulimi unaenda kukiri Yesu ni Bwana. It doesn't matter whatever it is in your life. I declare every situation this afternoon must bow. Every demon must bow, because we have a name that is above every name. Isikize mtu wa Mungu, cancer is a name, pressure is a name, HIV is a name. Nisikilize mtu wa Mungu, any situation that you are going through has a name. Chochote unachokipitia na kukiona kwa maisha kiko na jina, lakini imetumwa na Mungu niongee na mtu anayenisikiliza ya kwamba liko jina ambalo limeshinda shida yako. Lipo jina limeshinda the economic challenge, your financial challenge, your health challenge, your marital challenge. There is a name that is above every name. And the Bible says, unto this name every ear, every knee it shall bow. I therefore declare in this house, every situation, it must bow. Every situation in this house inaenda kupiga magoti, inaenda kuinama. Maroho ya kwenu inaenda kuinama, majini ya waovu inaenda kuinama, magonjwa yote inaenda kuinama, kila aina ya ufalme ulioinuliwa kinyume na maisha yako.
Inaenda kuinama kwa sababu lipo jina ambalo tumepewa. Kwa hilo jina, oh my God, kila maroho ndani ya nyumba hii lazima ikiri yeye ni Bwana. Ni kweli kuna mabwana tunaowajua, lakini kunaye Bwana ambaye ni wa mabwana, na mchana wa leo zinaenda kuinama. Ni kweli zimekunyanyasa kwa muda mrefu, lakini imeleta jina. I brought a name, imeleta jina na lazima ziiname. They must bow. Lazima zitainama kwa jina la Yesu. I know I'm addressing people that are battling with the various challenges. Challenges may differ, but I want to believe hata kama una pesa, kuna kitu unapigana nacho. Hata kama umesoma, kuna kitu unapigana nacho. Kama umeolewa, kuna kitu unapigana nacho. Hata kama hujaolewa, kuna kitu unapigana nacho. Anawezekana umeokoka, kuna kitu unapigana nacho. Wherever you are in life, there is something you're battling with. But whatever you are fighting in life, the Bible says there is a name that we have been given under the sun. Biblia inasema kila goti ya vitu vilivyo mbinguni, vitu vilivyo duniani, hata vitu vilivyo chini ya ardhi vitapiga na kuinama mbele yake Bwana. I'm going to address every situation in this house. I'm going to address every demon in this house. Mishale yote ya kishetani uliorushiwa katika maisha yako, maroho zote za madhabahu ya kwenu uliorushiwa imekunyanyasa, ni mikosi baada ya mikosi, ni kisirani baada ya kisirani. Ukijaribu biashara, badala ya kwenda mbele inarudi nyuma. Ni vitu unapigana nazo, vitu zimekunyanyasa, vitu zimekutesa. Kuna magonjwa ya kijamii ambayo mnapigana nayo. Kila mtu kwenu ako na pressure, kila mtu kwenu anang'ang'ana na kansa, kila mtu anang'ang'ana na ndoa, kila mtu anapigana na mambo ya poverty. Nimeleta jina and I want to address every demon katika nyumba hii. Nitangaze kwa jina la Yesu, every demon in this house, I release the fire of God. Inaachilia nguvu zake Bwana juu ya kila maroho, juu ya kila mapepo, lazima yapate kumtii Bwana Yesu, maana jina Yesu ni silaha, jina la Yesu ni ngome, jina la Yesu ni fimbo, jina la Yesu ni maficho, jina la Yesu ni uzima. Ninaachilia hiyo fimbo ya jina la Yesu juu ya majini, juu ya viganda, juu ya magonjwa, juu ya maroho, kila ufalme bao ni wa giza, madhabahu zote zilizoinuliwa na watu waovu, madhabahu zote za watu waliokufa, watu wanaota ndoto chafu chafu, wanaota mizimu na mapepo, imetumwa na Bwana. Nikatangaze, ni wakati wa watu kuinuliwa, ni wakati wa watu kufunguliwa, ni wakati wa watu kuponywa, ni wakati wa watu kukombolewa. It doesn't matter how long you have suffered. I came to declare to you, there is a name, there is a name, there is a name, there is a name. Lazima zipate kumtii Kristo leo katika jina la Yesu. I don't know if there is somebody who believes in this message today. Biblia inasema he was humble even to the point of death. Hallelujah. He was humble to the point of death. And because he went too low, God raised him to a higher position where hakuna mtu angeweza kumpeleka. Sikupatikane na kizazi ndani ya nyumba hii. The more unabadilisha masuti, the more unagaragara kwa mavumbi, the more unabadilisha vitenge, the more unabadilisha magari, the more unamwagika chini mavumbini, kwa sababu unajua siri yako ya kwenda juu ni wakati wewe unaenda chini. Wakati unajipeleka chini, the more unainuliwa, the more unapaa, the more unaenda. Naongea na watu wa kwenda, sijui kama kunaye mtu wa kwenda. The more unaomba, the more unaona miujiza, the more unashuka, the more unahubiri wakibarikiwa, the more unashuka, Si wakati wa kujibeba, si wakati wa kubeba mea pembe, si wakati wa kujisema, ni wakati wa kushuka, kwa sababu when you go down, he picks you from there and he starts bringing you where man cannot take you. Mahali masomo haingekupeleka, mahali degree haingekupeleka, mahali watu hawangekupeleka, anakuinua na anakufanya kuketi na wakubwa. Ndani ya nyumba hii kuna watu wanainuliwa. Ndani ya nyumba hii kuna watu wanainuliwa. God is taking you to best places. God is taking you to heights ambayo hukudhani utafika. Kuna watu hata pengine hawana masomo. Kuna watu ambao wamesoma, wako na vyeti wameweka kwa nyumba tu. Ninasema Mungu anakutafuta. Anatafuta mtu ndani ya nyumba hii. Anatafutwa mtu. Kunaye mtu anatafutwa. Kunaye mtu anatafutwa ili akaweze kuinuliwa. Kama kutapatikana mtu anayesema, "Bwana, niko hapa. Lord, I'm here." He's going to reach out to you and he's going to lift you. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Just rise on your feet. The hour has come. We are going to pray. Tunaenda kuomba.